Hizi changamoto zinahitaji viongozi wa aina gani? Matatizo tulionayo mbele, vita iliyoko mbele inahitaji majemedari wa aina gani? Kwa sababu tusipotambua hayo matatizo yaliyo mbele, tutachagua kwa sababu zingine na sio kwa sababu ya uwezo wa watu tunaohitaji watuongoze kwenye hiyo vita iliyoko mbele yetu. Mbele yetu ni vita. Mbele yetu ni matatizo makubwa sana, yanahitaji viongozi wanaoweza kuongoza mapambano ya hiyo vita. Sasa nataka nizungumzie hiyo, halafu taambieni hii vita inahitaji viongozi wa aina gani. Sijui kama nikisema bahati mbaya itakuwa sawa sawa, na vile vile sijui kama nikisema bahati nzuri itakuwa sawa sawa vile vile. Kwa nitasema kwa bahati mbaya au nzuri, ili uchague mwenyewe uko kwenye bahati mbaya au uko kwenye bahati nzuri. Kwa bahati mbaya au nzuri, tunafanya uchaguzi wa viongozi wa chama katikati ya vita. Katikati ya vita. Vita ya uchaguzi wa vijiji na mitaa. Tuko katikati ya vita. Halafu tunafanya uchaguzi wa viongozi wa chama. Nimesema sijui kama ni bahati nzuri au bahati mbaya. Katika hii vita tuliomo sasa hivi, nchi nzima ni kilio cha wagombea wetu kuenguliwa. Nchi nzima. Hakuna mahali ambapo tumepona. Hakuna mahali ambapo tumepona. Sasa naomba mfikirie, katikati ya vita ya aina hii unahitaji kiongozi wa aina gani? Yeyote anayegombea nafasi yoyote ile, wewe mpiga kura, jiulize hivi, katikati ya hii vita inayoendelea, huyu anayeomba kura amefanya nini? Amefanya nini? Aliweka wagombea wangapi kwenye maeneo yake? Au alishiriki kuweka wagombea wangapi katika maeneo yake? Wakati wagombea wanaenguliwa kulia na kushoto, juu chini, amesaidiaje wagombea wake kurudishwa? Hii vita ya sasa hivi ni maandalizi ya vita ya mwaka ujao. Ni maandalizi ya vita ya mwaka ujao. Jiulize, kama kwenye mapambano haya ya sasa hajaonekana hajaonekana kwenye uwanja wa mapambano, mwaka ujao akiwa kiongozi mtamuona? Mtamuona? Kwa hiyo kipimo, na haya ni maoni yangu, kipimo cha kiongozi anayetaka kuchaguliwa leo, kipimo cha kwanza ni haya mapambano yanayoendelea. Kama amejificha katikati ya hii vita, mpendekezo langu ni kwamba atajificha kwenye vita ya mwaka ujao, hamtamuona. Kwa kama mnamchagua, mchagueni kwa sababu zingine, sio kwa sababu kwamba tunachagua jenerali atakayeongoza vita mwaka ujao. Mnanielewa? Mnanielewa? La pili, na la pili linahusiana na la kwanza. Kwenye vita ngumu kama hii, kwenye vita ambayo wagombea wetu tumehangaika sana kuweka wagombea, wagombea wetu wameenguliwa kila mahali. Kwenye vita hii ambayo tumo, maumivu yote haya, tunafanya uchaguzi. Mtu anayekuambia njoo chukua hela, njoo chukua hela, anayekurushia hela upate nauli uje kwenye mkutano, anakusaidia kuja kwenye mkutano kweli, anayekuweka kwenye nyumba ya kulala wageni ili umpigie kura, anakusaidia ni kweli. Anayekupa hela ya chakula anakusaidia ni kweli, ni kweli kabisa, anakusaidia ni kweli. Anayekupa chochote akuambie hivi, nipigie kura, mkono mtupu haulambwi, mkono mtupu, mkono mtupu haulambwi. Ni kweli, mkono mtupu haulambwi. Huyu anayekuambia lamba kwenye mkono wangu kwa sababu kuna asali, halafu unipe kura, naomba, sisemi usilambe, sisemi usilambe, lamba, halafu jiulize hivi, huyu hii asali ameitoa wapi? Tukienda tukitaka kutafuta wagombea wa vijiji, wa vitongoji, wa mitaa, wa nini, pesa hakuna, pesa hakuna. Tukitaka kufanya mikutano ya hadhara tunahitaji kukodi vyombo, usafiri, pesa hakuna. Watu wetu wakikamatwa wakafunguliwa mashtaka ya bure, wanahitaji msaada, pesa hakuna. Kwenye uchaguzi mapesa yako kila mahali. Naomba ujiulize, hayo mapesa ni ya kwetu kweli? Kama sio ya kwetu, kama hiyo asali sio ya kwetu, jiulize ni ya nani na tunailambishwa kwa manufaa ya nani? Ukishajiuliza hivyo, kapige kura. Kapige kura. Rushwa ni adui wa haki, au sio? Tumeimbiwa hivyo tangu tukiwa kwenye matumbo ya mama zetu. Rushwa ni adui wa haki.
Biblia imeandika mahali, Baba Askofu utanisahihisha nikikosea, rushwa hupofusha macho ya wenye haki. Hupofusha macho ya wenye haki. Macho ya wenye haki yakipofuka, mtakuwa salama? Rushwa. Huyo anayekwambia mkono mtupu haulambwi, njoo lamba asali mkononi mwangu, anakupa rushwa. Hata uite majina matamu namna gani, ni nini? Ni rushwa. Jiulize, anatutakia mema? Anaitakia nchi hii mema? Anawatakia wananchi hawa mema? Kwenye mapambano ya sasa na yajayo atakuwepo? Atakuwepo. Ikifika kwenye uchaguzi ule mkubwa, atasimama upande wa haki au atasimama upande wa waliompa asali ya kuja kukulambisha wewe? Ujiulize maswali hayo, halafu ukiridhika naye umpe kura, halafu usubiri matokeo. Usubiri kwa sababu huwa kuna matokeo. Kila unalolitenda lina matokeo, lina consequences. Chama chetu tofauti na vyama vingine vyote, chama chetu siku zote kimejipambanua kuwa ni chama kinachopiga vita ufisadi hadharani. Huwa hatupigi vita rushwa na ufisadi huku tumejificha kwenye uvungu wa vitanda vya vyumba vyetu. Tumepigana na ufisadi na rushwa hadharani. Na ndio maana ukitaka ushahidi, ushahidi uko kwenye sheria za chama chetu. Ushahidi kwamba sisi tunasimama upande gani kuhusu rushwa tumeuweka kwa maandishi ambayo kila mtu anaweza kusoma, mwenye kujua kusoma na kuandika. Mwongozo wa chama dhidi ya rushwa. Mna katiba? Mna katiba hii? Mnakujaje vitani mikono mitupu? Sasa mwongozo wa chama dhidi ya rushwa toleo la 2012. 1, rushwa kwenye uchaguzi ndani ya chama. Rushwa kwenye uchaguzi ndani ya chama. Ni marufuku kwa mwanachama au kiongozi kujihusisha na mambo yafuatayo wakati wa uchaguzi ndani ya chama: kutoa fedha kwa njia yoyote ile, vyakula, vinywaji au zawadi nyinginezo kwa wajumbe au wapiga kura kwa lengo la kujipatia kura. Kwa hiyo ukitumiwa muamala, si wanatuma miamala? Ukitumiwa muamala, jua unatumiwa rushwa iliyokatazwa na mwongozo wa chama. Halafu usimame mbele ujiseme mimi ni mwanachadema. Sawa sawa. Ukipokea fedha kwa njia yoyote ile, ndio maneno ya mwongozo. Ya kwanza, kutoa fedha kwa njia yoyote ile. Ukipelekwa KY, kuna sehemu fulani kuna nyama choma nzuri sana hapa jirani hapa, MKY. Ukipelekwa MKY kwenda kupigwa nyama choma kwa yule rafiki yangu Mbuguma, ujue unapewa rushwa iliyokatazwa na chama. Na ukipewa vinywaji au zawadi nyingine. Kusafirisha wajumbe au wapiga kura kuhudhuria mkutano wa kupigia kura ni rushwa imekatazwa na chama.
Wakikutumia nauli, panda hilo basi ukijua amekupa rushwa. Halafu ukikubali rushwa hiyo na umpigie kura. Halafu usimame mbele za watu useme wewe ni mwanachadema. Kutoa ahadi zenye lengo la kuwalipa fadhila wajumbe au wapiga kura baada ya zoezi la kupiga kura. Akikwambia ukinipigia nitakupa 100,000, ujue ni rushwa. Mpigie kura ukijua kwamba amekuhonga kwa ahadi. Kuandaa kikao chochote cha wapiga kura kwa lengo la kuwapa fedha, chakula au zawadi zingine ni rushwa. Ni rushwa. Wakiitisha vikao vyao huko, nenda. Wakikupa hela, pokea, ujue wametoa rushwa. Halafu wapigie kura, usubiri mavuno ya rushwa. Mnanielewa? Kutoa, kushinikiza, kupokea au kushawishi rushwa ya ngono. Mnanielewa? Tukutane baadaye kule. Hii huwa ya usiku, au sio? Unataka mambo yako yaende. Rushwa. Nini? Rushwa. Nenda kama unataka, kafanya anavyokuambia, ujue umepewa rushwa. Alafu usimame mbele za watu useme sisi ni watu wa haki. Sisi Chadema ni watu wa haki. Kutumia mamlaka ya kiongozi kwenye chama kupendelea upande mmoja wa mgombea ni rushwa. Nikikwambia mimi nikikwambia hivi, pigie fulani, mimi si makamu mwenyekiti, nikiwaambieni hivyo natoa rushwa, imekatazwa na chama. Kutumia dhamana ya uongozi ili kujinufaisha binafsi kisiasa wakati wa uchaguzi. Uchaguzi imekuwa biashara. Rushwa. Yote haya nimeyasoma kwenye mwongozo wa chama dhidi ya rushwa. Kumbuka, rushwa ni adui wa haki, na rushwa hupofusha macho ya wenye haki. Sisi tuna uwezo wa kutoa rushwa kama CCM. Kwanza hii hela hii ya rushwa hii ni ya kwetu, ni ya kwetu, sio ya Abduli na mamake, sio ya Abduli na mamake. Mkiipokea msije mkasahau, mnapokea rushwa kwa niaba ya Abduli na mama yake. Akupe kiongozi, akupe nani, akupe nani, rushwa. Na mtu anayekupa rushwa kwenye vita ya mwaka ujao hutamuona, atakuwa anataka kurudisha kitega uchumi chake. Wanatengeneza vitega uchumi sasa. Kwenye vita ya mwaka ujao, wakati wagombea wetu watakapoenguliwa, hamtawaona. Hamtawaona. Mtakapovurugiwa mikutano, hamtawaona.
Mtakapokamatwa na kushtakiwa bure hamtawaona. Kwa wapeni kura za nini? Za rushwa, halafu msubiri matokeo yake. Safari iliyoko mbele ngumu kweli kweli, inahitaji viongozi wasafi, inahitaji viongozi wasafi, inahitaji viongozi wenye msimamo, inahitaji viongozi wasionunulika, inahitaji viongozi jasiri. Nyie wajumbe wa mkutano huu mna uwezo wa kutupatia viongozi wa aina hiyo, na waombeni mtupatie viongozi wa aina hiyo, na watakieni kila la heri kwenye uchaguzi huu.